Hawajalipa. Hawajalipa kwa sababu hamna mawasiliano na sisi walipaji. Kama mngekuwa na mawasiliano na sisi, mmepanda mawe. Kama tumelipa awamu ya kwanza, iweje tulishindwe kulipa awamu zilizobaki na wakati tunahitaji hati?
Mimi nilikuwa naishauri wizara, kwa sababu baraza hili la ardhi la kata liko chini ya wizara yako, mfanye utafiti wa kuweza kuwaweka watu weledi kwenye mambo ya ardhi. Hata wanaposikiliza migogoro ya ardhi wawe na uelewa, sio swala la kujua kusoma na kuandika tu. Maana inawezekana watu wanajua kusoma na kuandika, basi tunakuwa viongozi, tunakuwa si mwenyekiti wa baraza la kata. Ni vitu ambavyo kwa kweli haviingia akilini.
Sasa kuna viwanja vinauzwa mara mbili mara mbili. Serikali zote za mtaa wanashiriki kuchukua 10%. Kiwanja kinauzwa asubuhi, jioni kinauzwa tena.
Kamishna, ita miamala yote ya watu ambao hawajapewa hati, kwa kuwa waliacha namba zao za simu, maelekezo sasa. Wasiliana nao waelekeze nini wakifanye ili waweze kupatiwa hati mara moja. Masuala ya malalamiko kama haya hatutaki tena. Jengine, wale wanaokwenda kufanya tathmini ya maeneo haya, chuo cha ardhi Dodoma na Morogoro, maelekezo, miamala yote iliyokwisha fanyika ipelekwe kwa kamishna, wananchi wapewe haki yao. Hizi taarifa mlizonazo, taarifa hizi mwenye miliki yake ni kamishna wa ardhi, sio kampuni iliyofanya upimaji. Kama yako maeneo yamekwama, ongeeni na kamishna mjue jinsi gani mnatatua kero hizo, tunakwenda mbele.